Akizungumza wakati anafungua mkutano wa kimataifa wa wadau wa kilimo kutoka nchi mbalimbali duniani, Mheshimiwa Rais Kikwete pia amesisitiza umuhimu wa nchi za Afrika kutumia rasilimali zake kusambaza teknolojia na pembejeo za kilimo kwa wakulima wadogo.
There we bring in the efforts of government, the friends of government, the donors, the private sector, and the smallholder farmer. There's been a lot of misconception, now this is going to be land grabbing. It's not land grabbing. It's not a program we are developing instead of. No. It's a program we are developing with and for the smallholder farmers.
Aidha, Mheshimiwa Rais Dr. Kikwete pia ametumia nafasi hiyo kuwashukuru wadau wanaosaidia kuboresha kilimo katika nchi za Afrika na Tanzania kwa ujumla, ikiwemo taasisi ya AGRA na mfuko wa Bill and Melinda Gates.
We in Africa are poised to succeed in our quest for eradicating hunger and poverty through the transformation of our agriculture. With the right policies, with the right policy mix as we are witnessing them today in many of our countries, with the appropriate interventions being made, and with continued support of our development partners and robust participation of their private sector.
Mwenyekiti wa Jukwaa la Mapinduzi ya Kijani Bwana Kofi Annan amesema rasilimali nyingi zilizoko katika nchi za Afrika zinatosha kuleta mapinduzi ya kilimo na kujihakikishia usalama wa chakula kama zikitumika vizuri.
African leaders must uphold their end of the bargain by continuing to increase investment in agriculture and accelerating the implementation of their own country-led plans to achieve food and nutrition security. The signatories of the 2003 Maputo Declaration committed to investing at least 10% of their national budgets in agriculture.
Kwa upande wake, Mrs. Melinda Gates, pamoja na kuelezea kuridhishwa kwake na harakati za nchi za Afrika kuleta mapinduzi ya kilimo, ameipongeza Tanzania kwa kuweka kipaumbele cha kwanza katika kilimo kupitia Kilimo Kwanza.
Cares very deeply about Tanzanians, but also all Africans. And when Bill and I meet with him, which is quite often, it seems like it's this ongoing conversation about development because he cares so deeply and is so knowledgeable on the subject.
Baadhi ya viongozi wa nchi za Afrika akiwemo makamu wa pili wa rais wa Burundi Gervais Rufyikiri na makamu wa pili wa rais wa Zanzibar Balozi Seif Ali Iddi na rais wa taasisi ya AGRA Jane Karuku wamesema pamoja na changamoto zilizopo katika sekta ya kilimo, mafanikio pia ni makubwa.
We support 60 small African-owned seed companies, and this number keeps growing. We are producing an additional 40,000 metric tons in 2012, and we expect more in 2013 up to 55,000 tons.
Mkutano huu muhimu wa wadau wa kilimo kutoka nchi mbalimbali za Afrika ambao pamoja na mambo mengine unatarajiwa kupata majibu ya matatizo mengi yanayowakabili wakulima likiwemo tatizo la uhaba wa chakula. Kutoka hapa jijini Arusha, Asraji Mvungi, ITV.